Habari za wakati huu hapa mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, na huu ni mwendelezo tu wa ushuhuda kwa wale wote ambao wanakutana na mikasa mbalimbali katika maisha yao. Na mbele yako hapa mtazamaji, unamwona mama na yeye amekuja hapa kwa ajili kuweza kutueleza ushuhuda wake. Sasa je, ushuhuda wake unahusu kitu gani? Nikusii tu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia Bado Kuna Ushindi TV, basi uendelee kuambatana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Dani Promo TZ. Tunakuletea kile ambacho natumaini kabisa utaweza kuelimika lakini pia kujifunza kupitia channel yako hii pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV. Habari yako mama?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ya mwanzo nilikotokea katika imani ya Kiislamu nilikuwa naitwa Fatuma Hussein Salum Mchomvu.
Ndio.
Lakini kwa sasa naitwa Happiness Hussein Salum Mchomvu
Ndio.
baada ya kutoka katika Uislamu.
Hapo kwa mwanzo maki umetutambulisha majina mawili ambayo jina la kwanza limetoka katika imani ya Kiislamu, lakini jina la pili limekuja baada ya imani ya Kikristo. Sasa hebu tueleze hapo kwa nini umetoka kwenye imani ya Kiislamu na umekuja kwenye imani ya Kikristo. Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli ni historia ndefu. Kwa asili mimi nimetoka katika imani ya Kiislamu, kuanzia babangu ni Muislamu, mamangu pia ni Muislamu.
Ndio.
Yaani kwa maana hiyo familia yangu yote ni Waislamu. Kuna mapito mengi nimepita mpaka kuja kufika kuja kuwa Mkristo, kumpokea Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini kuna changamoto pia nilipita wakati nikiwa katika Uislamu. Zile changamoto ziliendelea mpaka kuja kufikia kumjua Yesu Kristo kwamba ni Mungu wa kweli, ambaye ni Mungu ambaye niliona ndiye aliyeumba mbingu na nchi na ndiye aliyeniumba na ndiye ninayepaswa kumwabudu na kumfuata, kwa sababu niliona yeye ni njia ya kweli na uzima. Lakini kuna sababu nyingi ambazo zilipelekea mimi kuja kufikia wakati huu na kumpokea Yesu Kristo. Nafikiri ni mapito ya nyuma huko nilikotoka.
Na pengine labda tuanzie tu hapo kwenye jina. Jina lako ulibadilisha kipindi gani? Labda pengine ulikuwa na umri gani ulipoamua kubadili dini?
Nimebadili dini nikiwa na miaka 48, 47.
Ndio. 47.
Sasa nina miaka miwili sasa toka nimebadili dini na kuwa Mkristo.
Ndio. Labda sasa utueleze sababu kubwa ambayo imekufanya kuamini kwamba Kristo ndiyo mtu sahihi katika maisha yako.
Kiukweli kuna changamoto nilipita wakati nikiwa kwenye Uislamu. Ninachoamini kwamba huenda ikawa mimi katika kuzaliwa kwangu nilizaliwa nikiwa ni Mkristo.
Ndio.
Kwa sababu toka nikiwa binti katika imani yangu na wazazi wangu katika Uislamu, kuna mambo yalikuwa yakipita yalikuwa yanaleta sintofahamu hata kwenye familia yangu pia. Kiasi kwamba hata familia yangu wakaniona kama ni mkosi fulani hivi kwenye familia. Kwa sababu asili ya imani, hata wanaokuja kuoa wanakuja kwa asili ya imani ile. Lakini mimi ilikuwa inakuja tofauti kwangu mimi nikiwa binti ambaye sasa tayari natakiwa kuposwa na kuolewa. Changamoto ya kwanza ilianzia hapo. Yaani watu walikuwa wakija kutaka jiko katika familia yangu mimi kwa ajili ya kutaka kunioa mimi, walikuwa wakija ni Wakristo tu. Lakini familia yangu iliingia sintofahamu ya kujiuliza maswali. Kwa nini nakuwa hivi? Na hali sisi si wa imani hii. Na watu wanajua sisi imani yetu si hii, ni imani fulani. Ile hali iliendelea muda mrefu sana. Hakuja mwanaume mmoja labda. Waliendelea kuja tofauti tofauti. Ikaleta shida, yani kiasi kwamba wakawa wanaona kwamba yani ni kama binti ambaye yumo kwenye familia lakini ni mkosi. Kutokana na wenzangu walikuwa wakiolewa katika imani ile, wanaokuja kuposwa pale anakuja ni wa imani ile na anaolewa. Lakini mimi ile ilikuwa inaleta changamoto. Na wale walikuwa kuja kuniposa walikuwa wanakutana na changamoto za kufukuzwa. Wanafukuzwa yani kwa vibaya, yani kusema kwamba nyinyi ni makafiri.
Maanake walikuwa wanafukuzwa kwa sababu ya imani ile ambayo wanayo.
Kwa imani ile ambayo wanayo. Ina maana wenyewe wazazi wangu walikuwa wanataka anayekuja kuposa pale awe ni wa imani ile ya familia ile, yani Muislamu.
Ndio.
Ile hali iliendelea muda mrefu sana. Mimi mwenyewe ikawa inanisononesha sana. Nikawa najiona mimi mwenyewe kama mkosi. Lakini nikawa najiuliza kwa nini, sababu ni nini? Na wenyewe wakawa wananiambia unawezaje kuruhusu mwanaume wa imani nyingine akaja kupiga hodi hapa katika kutaka kuoa? Mimi nikamwambia ndio mwanaume anayepatikana, lakini mimi sielewi habari ya imani zaidi, yani imani na ndoa sielewi sana. Kama watu wamependana, labda mimi nilichokuwa naamini mpaka namruhusu anakuja kupiga hodi hapa, nilikuwa na imani, naamini kwamba binadamu wakipendana wanaweza kuoana hata kwa imani yoyote. Mmoja akabadili akaenda kwenye imani moja, wakachanganyika kwa imani moja. Ndio lengo langu. Lakini ile hali iliendelea, yani kiukweli niliposwa na wanaume watano nikiwa bado binti kabisa. Tena wengine ni wanajua kabisa ile nyumba pale hawataki hao watu wa namna ile, lakini mtu mwingine alikuwa akitaka kunioa anakuja tu kwa nguvu, anakuja anatamani ajieleze, aeleweke, akubalike, apate mke. Lakini ile ilikuwa inawapeleka changamoto, walikuwa wanafukuzwa. Na ilifika hatua mwanaume mwingine wa mwisho walinipiga sana wazazi wangu. Nilipigwa sana, yani ni mzazi wangu wa kike pamoja na mjomba wangu. Walinipiga sana. Pale ikawa kama vile nimeacha hata mimi sasa kuruhusu mtu yote kuja nyumbani tena. Lakini hali iliendelea ikanifanya nikawa kama mtu, yani mtu mwenye kukataliwa. Yani mtoto ambaye nyumbani tena ile thamani, ule upendo tena haupo. Nikaonekana kama yani tayari nimeshaambiwa ni mkosi. Kwa hiyo ule upendo wa wazazi, familia, wakawa ni watu kama wananitenga. Sasa ninavyozidi kukua kiumri nikawa najisikia vibaya. Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini niliendelea na ile hali, ilifika wakati nikaona pale nyumbani kama sithaminiki, sisikilizwi, yani ni kama mtoto tu aliyeachwa achwa, yupo yupo tu. Kwa hiyo ilifika wakati nikaamua kuchukua hatua, nikaamua kuanza maisha yangu binafsi. Lakini katika kuanza maisha yale binafsi, kumbuka sijatoka kwa ridhaa ya wazazi, na maana sikuwa na niseme maombi au baraka za wazazi.
Ndio.
Nilitoka mimi kama mimi kwa zile hasira za kuona kwamba nyumbani hapa naonekana tu kama nipo nipo tu. Sisi kwetu tulizaliwa wanne upande wa mama yangu. Mimi nikiwa binti mkubwa, alafu kuna binti aliyenifuata tena, alafu kuna wa kiume na kuna wa kiume. Mwenzangu yule aliolewa na wale wa kiume wakawa wameoa. Mwenzangu yule aliolewa.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa imebaki mimi mkubwa, yani naonekana kama, yani inaitwa haeleweki, sieleweki, yani kama vile nipo nipo tu. Kwa hiyo ile hali na jinsi walivyokuwa wakinichukulia, niliamua kuanza maisha yangu binafsi mwenyewe. Nikatoka nikaenda kupanga chumba, nikaendelea na maisha. Lakini huko pia bado nikaendelea kukutana na ile changamoto niliyokimbia nyumbani ya wale wachumba wanaokuja ambao ni Wakristo. Ile hali nilipitia muda mrefu sana. Lakini nikawa tayari nimetoka nyumbani, na maana nina uchungu na nina hasira kuona kwamba nilikosa thamani nyumbani kutokana na hili. Tena huku linaendelea hili. Kwa hiyo ni binti ambaye tuseme nilikuwa na marafiki. Marafiki wengine wakawa wananishawishi ni twende kwa waganga hata wa kienyeji labda nikajue shida ni nini. Maana ninapokutana na rafiki nikimhadisia ananishauri. Wewe unavyofikiri shida ni nini? Naambia mimi sijui, lakini ndo wanaume ambao wanatokea katika maisha yangu. Lakini vile vile naogopa sana wazazi wangu kwa sababu wananitamkia maneno mabaya, labda nikisema nibadili dini au niolewe watanilaani. Kwa hiyo kitu mimi nilikuwa nakiogopa. Nilipita katika changamoto, yani niliishi kama mtu ambaye ameishi kwa ushauri sasa wa marafiki. Marafiki wakawa kama ndo watu wanaoniongoza sasa kimaisha. Kwa hiyo wapo wengine walinishika mkono na kunipeleka kwa waganga wa kienyeji, lakini huko niliona tena ni kubaya zaidi, kwa sababu sikupata solution ya tatizo langu. Nilikuwa nikifika huko nikiuliza tatizo ni nini, sipati jibu. Kwa hiyo yale maisha yakawa kama yananichosha, yani ni kama mtu aliyekosa tumaini, aliyekosa furaha, aliyekosa amani.
Yaani najiona kama niko ni mtu mkataliwa fulani hivi. Lakini cha msingi nilikuwa nakazana kufanya shughuli zangu. Nilikuwa nafanya biashara zangu, naendelea na maisha. Kafika wakati nikakutana sasa na mwanaume wa Kiislamu ambaye anataka kunioa. Nikaona sasa naweza kurejesha amani nyumbani. Nilivyoona kweli ana lengo la kutaka kunioa, nimpeleka nyumbani kwa wazazi wangu. Nikaambia nimepata mwanaume wa Kiislamu, nimemleta. Wakaniambia mlete, nikampeleka kweli. Hivyo mpeleka, wakamuuliza kwanza imani yake. Akasema yeye ni Muislamu. Baada ya hapo wakaanza sasa kumsikiliza. Kwa hiyo wakamwambia fuata taratibu za mila ya Kiafrika, ni kwanza unatoa posa, utapangiwa mahari, alafu kisha ndoa. Kwa hiyo yule mwanaume alifuata taratibu, akaleta posa. Baada ya posa alikuja akapangiwa mahari. Baada ya kupangiwa mahari, kwa hiyo ikawa tunasubiri kufunga ndoa. Lakini ikumbukwe mwanzo kwanza, wakati nimekutana naye niliendelea kuishi naye kwa sababu alinikuta kwangu, ninaishi kwenye chumba changu. Kwa hiyo baada ya kutoa mahari kukawa tena kumeingia kama uzito wa kufunga ndoa. Tukaendelea kuishi. Tumeishi muda kidogo, nikapata ujauzito. Kupata ule ujauzito nikajifungua. Baada ya kujifungua, wakati nimepata ujauzito nyumbani tena wakareact. Wakasema imekuwaje sasa tena mtu ambaye ulimleta ni mchumba, alafu kumbe tena ni umeshakuwa mjamzito, maana huyu mtu ulikuwa unaishi naye. Nikamwambia ndio. Basi ikaleta tena yani picha sio nzuri, hawakuipenda. Wakaniacha, nikawa nimejifungua. Baada ya kujifungua, yule mwanaume akaomba msamaha, akasema baada nikishajifungua tutafunga ndoa. Lakini nilivyojifungua haikupita muda mrefu sana, kama mwaka mmoja na miezi 8, nikiwa binti yangu ana mwaka na miezi 8, yule bwana akawa amepata ajali akafariki. Kwa hiyo nikabaki ni mama ninayelea mtoto bila baba. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba tena niliingia katika mapito tena magumu ya kuumia tena moyo zaidi. Huko nyuma nimetoka kwenye mapito magumu. Lakini nikajiuliza maswali, shida ni nini? Kwa nini mimi ni mtu wa kila wakati napita kwenye changamoto ngumu? Kila wakati nikisema nifanye hili linakuwa kwangu ni gumu. Ile hali ilinitesa sana baada ya yule bwana kufariki. Nilipita mapito magumu, magumu, magumu sana. Lakini niliendelea na shughuli zangu. Uzuri nilikuwa nafanya biashara zangu. Nikaendelea na biashara zangu kama kawaida. Lakini mtoto wangu akiwa na miaka 2 akatokea tena mwanaume wa Kikristo anataka tena kunioa. Huyu akawa ni mtu mzima kidogo. Alikuwa ni mwalimu wa shule ya kipindi hicho inaitwa Mazengo Sekondari, ambayo sasa hivi ni St. John.
Ndio.
Alikuwa akifundisha pale. Katokea yule bwana amenikuta kwenye shughuli zangu. Katika kufahamiana akasema yeye ni mwalimu na amefiwa na mke na anatafuta mke, lakini yeye macho yake ameona kwamba mimi naweza kuwa mke wake. Tulivyoanza kuongea, kumuuliza, akasema yeye ni Mkristo lakini ni Mroma. Kweli nilijaribu kutafakari maswali mengi sana bila majibu. Nikasema mimi nina nini? Hivi mimi ni binti wa namna gani? Kwa nini hivi? Kwa nini mimi hivi tu? Kwa nini huu mlolongo unaenda hii njia, kwa nini iko hivi? Kwa hiyo nikawa nashindwa kupata majibu, yani nikawa ni mtu ambaye kiukweli nilikuwa na uchungu. Nilikuwa naishi maisha ya uchungu, ya kuumia. Kuona kwamba basi kumbe nyumbani walikuwa wanasema mimi kama kamkosi, sio tu kamkosi, kweli mimi nina mkosi. Lakini je, huu mkosi unaishaje? Lakini kwa sababu yule alikuwa ni mtu mzima, nilijaribu kumhadisia. Nikamwambia mimi kwa asili ni Muislamu na familia yangu ni Waislamu. Lakini hii shida ya kuchumbiwa na Wakristo mimi kwangu imeshakuwa kubwa. Na ni shida ambayo huwa inaniletea maumivu kiasi fulani. Ninavyoona ninapopata mwenzangu anasema yeye ni Mkristo, lakini familia yangu haihitaji watu wa imani hii, wanahitajika watu wa imani ile tu. Ile hali yule kwa sababu alikuwa ni mtu mzima na ana uelewa wa Ukristo kwa kiasi fulani, Akajaribu kunielekeza, akaniambia Ukristo ni imani kama imani nyingine, tena ni imani nzuri ambayo itakufikisha kwa Mungu vizuri tu. Lakini sasa nikawa ni mtu ambaye tuseme nilikuwa bado sina, yani kule nilikotoka kwa sababu ya mapito nilopita, Uislamu nilikuwa bado siujui sana. Nilikuwa ni naenda tu tunasoma madrasa, tunarudi, tunaimba, tunarudi. Lakini kiakili bado nilikuwa sijakomaa kuanza kupambanua hata kile nilichofundishwa. Najua kama ni mtoto ambaye bado nakuwa na lile neno, lakini haikuwa hivyo sana kwenye imani hivyo sana, hapana. Kwa hiyo alivyokuwa akinieleza habari ya Ukristo kwamba ni dini ya kweli, nikamwambia lakini sasa mimi ni Muislamu, mimi siwezi kubadili imani. Yaani jambo hili ni kwamba kuna ule ugumu wa moyo mtu alioumbwa nao kutoka katika, akazaliwa katika ile imani, anakuwa na ule ugumu kwenye moyo kwenda kwenye imani nyingine, kwa sababu labda ya mazoea au kwa sababu pia ya uzito wa ile imani, ya ile familia wanaabudu kiasi gani. Ile hali akawa anajaribu kunielewesha sana. Akaniambia wewe ukija kwenye Ukristo utafurahia, ni dini ambayo ni nzuri sana. Lakini nilikuwa na uoga kwa sababu nilikuwa na tafakari. Sasa kweli ananiambia kweli mimi naweza nikamfa. Kwa mimi kama mimi moyo wangu ulikuwa razi tu kivyovyote. Yaani kama ningeruhusiwa tu, kama wazazi wangekuwa share na mimi vizuri, wakaniambia hamna shida.
Ndio.
Yaani nilikuwa sina shida kuona kwamba huku panafaa huku hapafai. Ningebadili tu dini na nikafunga ndoa.
Ndio.
Ila sasa nilikuwa nikirudisha mawazo nyuma, familia, wazazi. Yaani hiki kitu wao hawakitaki. Naenda tena kusemaje? Au ndoa hii inakuwa ni ndoa ya namna gani? Maisha haya nitaishi maisha ya namna gani? Kwa hiyo nilikuwa bado nakuwa na sononeko kwenye moyo. Anaongea ananiambia kweli hii imani ni thabiti. Lakini bado nashindwa kutamani kuisikiliza. Ni thabiti sawa, anasema ni thabiti na ni Mungu wa kweli. Ile yani ule uhuru wa moyo sina, kwa sababu kwanza bado naogopa nini nyumbani ambako ni kwenye familia yangu.
Ndio.
Tunavyojua sherehe ya ndoa inafanyika pande mbili, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Sasa hata kama nitasema kweli nabadili dini, ndio anafunga ndoa ya namna gani?
Wakati familia yako inakuwa Ndio.
Isiokuwa na familia, isiokuwa na wazazi. Na sisi tunavyojua katika, nilivyokuwa nikijua katika Uislamu, ni mzazi wa kiume ndo atatoa ridhaa ya we binti kuolewa. Sasa mimi nitaolewaje? Kwa hiyo nikawa na maswali lakini nashindwa kumwambia. Amekosea sana tu kwa sababu mimi huko sipo kabisa, siwezi kabisa. Lakini yule bwana akawa ameng'ang'ana kutaka kunielewesha mpaka nielewe. Lakini mwisho nikaamua kumweka wazi. Nikamwambia mimi familia yangu hawezi kukubali. Kwa sababu swala hili sio wewe wa kwanza, ilikwisha tokea na wengine wakafukuzwa kabisa hata kwa nondo. Kwa hiyo sitaki nikuingize kwenye matatizo. Hii mwisho ya yote yule bwana aling'ang'ana kweli. Sasa kwa ule uoga wa kumpeleka nyumbani direct, kama angekuwa ni wa imani ile, ina maana ningempeleka direct nyumbani. Lakini sasa kwa sababu ya ule uoga na najua huwa wananichukuliaje, nikienda wananiambia, yani wewe ni binti ambaye huna akili, hujitambui kabisa. Unarudia kosa lile lile kila wakati. Yani tulikwisha kukataza. Alikwisha kataliwa wa kwanza na wa pili na watatu na wa nne mpaka wa tano. Lakini tena bado unaleta mwingine tena wa imani ile. Ina maana tayari nazidi kuonekana mimi ni hopeless, sina akili, sijielewi kabisa. Kwa hiyo nikamwambia kwa kweli itakuwa ngumu. Lakini bwana akasema hapana. Mwisho yote katika kung'ang'ana, nakumbuka mimi nilikuwa ni mhitaji wa kuwa na mtu ambaye atanisaidia kulea mtoto. Nilikuwa nalea mtoto peke yangu. Niliamua kuishi naye. Kwanza kabla ya hapo nikamwambia basi cha kwanza mimi naomba tukacheki afya. Kwa sababu alikuwa ananiambia tuishi, tukiishi kwa mfano, akawa ananiambia sasa tuishi, tukishaishi si una mtoto, ukishapata mtoto wa pili watakubali tu kufunga ndoa kirahisi. Kwa hiyo mimi nikaona kweli kama amenipa wazo, kama amenipa njia fulani hivi ambayo itanisaidia. Nikamwambia basi cha kwanza mimi sijui mke wako amefariki na nini. Hem, twende tukacheki afya. Akaniambia hamna shida. Tafuta hospitali unaitaka wewe. Tukatafuta hospitali, tukaenda kupima afya. Tukakuta yeye hana maambukizi ya HIV wala mimi. Basi tukaanza kuishi. Akanitoa pale nilipokuwa naishi kwenye chumba changu aliponikuta, akanipeleka kwenye nyumba yake kwa sababu alikuwa na nyumba nyingi. Akawa nipeleka area C, akaniambia tutaishi hapa. Kwa hiyo nikawa naishi kwa kificho. Kwa kificho ficho hivi, yani ndugu zangu kama wasijue. Lakini mwisho wa siku mimi nilikuwa nampenda sana mama yangu. Yaani mama yangu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana moyoni.
Nilikuwa natamani yani nikae naye niongee naye aniridhie, yani akubali, aniambie mwanangu mimi nimekubali olewa na huyu bwana. Lakini sasa pamoja na hayo nikawa naogopa. Lakini ikafika siku nikasema sintaishi na huyu mwanaume hivi. Taishije tu hivi bila hata wazazi wangu kujua, hata ndugu yangu kujua, hivi likitokea jambo lolote itakuwaje? Kweli mimi nilichukua jukumu nikaenda kwa mama yangu, nikamwambia mama, mimi bwana nimefika hatua sasa nimpata mwenzangu naishi naye. Akaniambia ehe, huyo mwenzako wa imani gani? Nikamwambia, nikanyamaza, yani nikawa tena kama nimenyong'onyea. Akaniambia tena ni Mkristo huyo. Nikawa nimenyamaza. Baadaye nikamjibu nikamwambia ndio mama ni Mkristo. Akasema Mungu wangu, wewe mtoto una nini? Nikamwambia mama usiseme hivyo. Yaani najisikia vibaya kwenye moyo, lakini sasa imefika wakati nimeona tu acha tu niishi hivyo. Kwa sababu kwanza naishi maisha ambayo naishi peke yangu na mtoto peke yangu na nashindwa, lakini jinsi ambavyo huyu bwana ni mtu mzuri mama, ana moyo mzuri, ana upendo, hata kwa mtoto wangu ana upendo. Nahisi huyu ni Mungu mama kanipa, acha tu niishi naye. Akaniambia kweli nilivyoongea hivyo nilimuona yani na yeye kama mzazi alijisikia kama kuna hali alijisikia akawa ameinama. Baadaye akasema yani siwezi kusema ndio au hapana, lakini mi naona hebu basi wewe endelea. Basi nikajisikia nimepata nguvu na furaha. Nilivyorudi nikamhadisia yule bwana. Nikamwambia mimi leo nilienda kwa mama na nimeongea naye. Akasema ehe, amesemaje? Nikamhadisia alivyoniambia. Akaniambia si umeona huyu mama wazazi watakuja kukubali. Mimi ninachoona huyu binti yetu sasa hivi sikakua. Ukipata mtoto mwingine, wakishaona umpata mtoto mwingine wataturuhusu tufunge ndoa. Basi nikawa kweli nimepata kama nguvu. Kwa hiyo kila wakati nikawa na upendo na mama, naenda namueleza maisha nayoishi ninavyoendelea na yule bwana. Sasa naye mama nahisi akapata wazo. Kweli binti yangu ameniambia, lakini je, huku kwa baba yake akija akisikia, alafu ikaonekana mimi nimemruhusu, itakuwaje? Kwa hiyo na yeye akawa kama vile ana upendo wa kuiba. Ananiambia muda fulani usije, labda ukitaka kuja tuangalie kwanza kama baba yupo au hayupo, au ndugu zako kama wapo au hawapo. Kwa hiyo nikaona kaya naye mama hana ule ustraight wa moja kwa moja kuniruhusu. Nikawa tena napata bado mawazo zaidi. Lakini mwisho wa siku mamangu naye akawa anatoka kwake sasa anakuja kwangu ninapokaa. Anakuja kuangalia maisha ninayoishi. Nikamkutanisha na yule bwana, wakaongea. Akamhoji sana maswali. Akamwambia unajua binti yangu ni Muislamu? Akamwambia ndio mama, akaniambia kila kitu. Akasema sasa mimi ninachofikiri ni shauri wewe ubadili dini uje upande wa binti yangu ili familia yangu ikutambue, alafu tukufungishe ndoa. Yule bwana akawa kama amekuwa na uzito. Akasema si unaona wewe unakataa kuja huku, lakini binti yangu nataka kumchukua aende huku. Yule akamwambia huyu ni binti, mimi nafikiri akija kwangu itapendeza zaidi. Wakavutana vutana sana maswali pale. Mama akawa ameondoka, lakini ameacha jibu la yule bwana anataka mimi niende upande wake. Tukaendelea kuishi hivyo muda. Ikafika wakati yule mwanaume akawa amestaafu sasa kutoka katika ualimu, anahitaji kupumzika. Tukaenda Dar, akachukua mafao yake tukarudi. Lakini alichoniambia akasema Fatuma, mimi natamani sana uwe Mkristo. Kwanza naona una imani na unampenda Mungu. Ila huu ugumu usikupe hofu. Itafika wakati kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo bwana jinsi alivyokuwa akinipa moyo, nilikuwa naamini siku moja tutafunga ndoa kanisani. Kwa hiyo tulivyorudi kule akaniambia kwa ujasiri ambao umeonyesha kwa mamako. Yaani mimi nimependa sana. Kwanza una ujasiri na una nguvu. Sasa mimi nataka nikupe zawadi. Nikamwambia zawadi gani? Akaniambia cha kwanza nataka nikununulie nyumba. Nikamwambia da, unanipa zawadi kubwa sana, nafikiri ungepunguza unipe zawadi ya wastani ambayo haitakuwa na masharti. Akaniambia unavyohisi ni masharti gani? Nikamwambia kitu kama nyumba, alafu nikakwambia kwamba mimi nimeshindwa kubadili dini, si nitaishi na wewe.
Nafikiri itakuwa kama mgogoro, sipendi. Akaniambia hapana, sikununulii nyumba kwa sharti hilo. Isipokuwa nakununulia nyumba kwa jinsi ambavyo tu umenipokea, japo mimi katika imani nilotoka nyie mnatuita sisi ni makafiri. Lakini umeweza kukubali kuishi na mimi na umeonyesha uko tayari hata kuzaa na mimi. Kwa hiyo nimeona wewe si katika wale wanaotuita makafiri. Wewe naona uko katika imani ya Mungu kabisa. Nikamwambia mimi shida kubwa, mimi naogopa sana nyumbani. Akaniambia itafika wakati tu ili swala nyumbani litaisha. Basi yule bwana akaninunulia kweli nyumba. Alinunulia nyumba maeneo ya Kisasa karibu na La Liga pale. Lakini kipindi hicho mama yangu tayari alikuwa anajiba anakuja. Alivyokuja nilimhadisia ili, nikamwambia mama, huyu mwenzangu anaonekana mama kweli ananipenda na ananithamini. Mpaka amefikia hatua anasema nataka kununulia zawadi. Mimi naona kama vile huyu ni Mungu kweli kanipa, ni mume wangu. Akasema, yaani wewe kwa zawadi unaamini kwamba ni mume wako? Nikasema ndio mama, mbona ana upendo mkubwa na anamthamini pia mtoto wangu vizuri sana. Anamsomesha vizuri, anamjali kama mtoto wake kabisa. Kwa hiyo kile kitu kikawa kimenivutia sana. Nikamwambia mama, kwa kweli safari hii mtaongea, lakini mimi nafikiri nitafanya maamuzi kwa sababu nishakuwa ni binti sasa. Nishakuwa ni binti mkubwa na maamuzi. Nimepita miaka 18 sasa nitafanya maamuzi. Mama yangu kwa mara ya kwanza alinikubalia, akaniambia ndio. Kwa kweli nilifurahi. Nikamhadithia yule bwana. Lakini sasa kipindi hicho tayari nimeshaanza kuona kuna matumaini yanataka kutokea, nikaanza kumuuliza sasa maswali kuhusu imani huko kwa Kristo. Kwamba hebu nihadisie imani yenu ya Kikristo. Kuna vitu ambavyo mimi navisikia lakini vinanitatiza kidogo. Akaniambia ni kitu gani? Nikamwambia kwanza, nyie mnasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hawa ni Mungu gani? Alafu kwa nini mnasema Yesu ni Mungu? Yaani maswali yangu mimi ni kama haya matatu. La kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kwa nini mnasema Yesu ni Mungu? Akaniambia ni kweli Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Isipokuwa huyu Mwana na Roho Mtakatifu ni katika utatu wake. Lakini bado nikawa simuelewi vizuri. Nilikuwa simuelewi sana.
Ndio.
Nikamwambia basi sawa. Kwa nini nasema Yesu ni Mungu? Tayari hapo umeshasema Mungu ni mmoja.
Ndio.
Kwa nini tena unasema Yesu naye ni Mungu? Pale kwa kweli naye alishindwa kunijibu vizuri. Yaani ile ilileta mtafaruku mkubwa, alafu ilifanya kwamba nikakosa nguvu, kwa sababu kumbuka nyuma nimetoka kwenye mapito. Kwa hiyo nilikuwa nataka imani ambayo naielewa ninakoiendea. Hii ni imani nitaabudu iko hivi.
Yaani ulikuwa unaitaka ile imani ambayo unataka kwenda sasa uwe unaielewa zaidi.
Lakini yani imani ambayo ninaielewa zaidi, hata ninapoabudu nielewe ninachokiabudu zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa alivyoniambia kiukweli ndivyo ilivyo, lakini nilivyombana nikamwambia hivi, naomba nieleze kuhusu kusema Yesu ni Mungu. Kwa nini Yesu ni Mungu? Kiukweli na yeye sijajua, labda alikuwa hajasomelea vizuri au hajaelewa vizuri imani yake. Alichonijibu kilinivunja moyo kabisa. Yaani kilininyong'onyeza kabisa. Yaani nikarudi nyuma, sikuona hata ile thamani tena ile nyumba. Na tayari alikwisha niahidi, akaniambia sikukubali kufunga ndoa na kununulia RAV4 mpya. Huyu bwana kweli alikuwa na pesa. Akaniambia nakununulia RAV4 mpya kabisa, utaifungua makaratasi mwenyewe. Kwa hiyo alichonieleza habari ya Yesu kwamba si Mungu, akaniambia kiukweli hapa kwa Yesu kwamba ni Mungu, Yesu kweli si Mungu. Nilishtuka sana, nikamwambia eh? Akaniambia ndio. Nikamwambia ni nani? Akaniambia kiukweli tunakaririshwa, tunakremishwa kuamini kwamba Yesu ni Mungu. Nikamwambia ni nani anayewakremisha? Akasema kanisa. Yule bwana alikuwa ni Mroma. Akaniambia kanisa. Hata mimi wakati fulani ilitokea, ni padri alinipa kipindi nikafundisha watoto. Akaniambia niwafundishe watoto kipindi cha Sunday school, aliniambia niwafundishe watoto kuwa wajue kwamba Yesu ni Mungu na waamini kwamba Yesu ni Mungu. Lakini anasema kitendo kile niliwafundisha wale watoto, wale watoto walinizomea sana.
Wakaniambia, oh, Yesu sio Mungu. Anasema walinizomea nijisikia vibaya sana. Lakini nilivyorudisha lile kwa padri, padri aliniambia unatakiwa uwakremishe watoto mpaka waelewe na wakubali kwamba Yesu ni Mungu. Yani pale alinishusha, na kama angejua jinsi nilivyojisikia kwenye moyo, yani kile kitu asingekisema. Yani alinishusha mpaka nikarudi nikabaki zero kabisa. Nilichomwambia nikamwambia basi sasa mimi nafikiri wewe uje sasa kwenye Uislamu. Tufunge ndoa ya Kiislamu. Usikae kwenye imani ya kukremishwa. Japo na mimi namuita aje kwenye Uislamu, lakini mimi Uislamu kwa ndani sana asili nilikuwa bado siujui.
Mm.
Siujui vizuri. Lakini niliona kule kwangu ni bora zaidi. Kwa sababu tayari ameshanifungulia siri, ameniambia wanakremishwa.
Mm.
Ilininyong'onyeza sana kwa kweli. Nikamwambia kwa kweli, akaniambia hamna. Wewe achana na hiyo. Wewe habari za Yesu ziache, lakini wewe amini kwamba Yesu ni Mungu. Nikamwambia mimi huwezi kunikremisha kama unavyokremisha watoto. Kumbuka mimi ni mtu mzima.
Mm.
Unanikremisha vipi? Nikamwambia hapana. Mimi naona sasa hem tuishi tu itakavyokuwa. Kama ni watoto utazaa familia, watoto wakishakuwa, mtoto mwenyewe ataamua aende imani ya mama au ya baba. Mimi nafikiri solution yangu kutoka kichwani mwangu mimi ni. Akaniambia hamna. Tukaingia kwenye mgogoro mimi na yeye kwa ajili ya imani. Yaani ule mgogoro uliendelea, lakini kuna wakati yeye akawa sasa anataka kuekti, akaniletea wazo. Akaniambia sikia nikwambie. Kiukweli mimi kukuacha haiwezekani. Sintaweza kukuacha. Nataka tupange kitu, tuongee kitu. Mimi najua unaogopa familia yako. Sasa nenda kwenye familia yako, waambie mimi nimekubali kubadili dini. Halafu mimi nitakubali tufungishwe ndoa kwa Uislamu. Nimekubali kuvaa kanzu na kibagarashia niwe ni Muislamu. Lakini baada ya hapo tukishafunga tu ndoa mimi nitarudi kwenye imani yangu. Nikamwambia hapana, mimi maisha ya kuact sitaki. Mimi nachotaka maisha really, yale maisha ya kimungu. Mimi nataka maisha ambayo naamini huyu ni Mungu.
Mm.
Ninaabudu hapa, huyu ni Mungu, na imani yangu ikakubali kwamba huyu ni Mungu. Lile jambo alivyoona vile, kwa kweli tulienda kwenye mitafaruku mingi mingi sana. Lakini sasa alivyoona ule mtafaruku umekuwa kama mkubwa, mimi natamani sasa tena kujitenga, niendelee kuhaso na maisha yangu na mtoto wangu, kwa sababu nikaona tena nimeingia kama chaka fulani ambalo silielewi zaidi.
Mm.
Nikawa narudisha mkanda nyuma, niliambiwa kwamba Wakristo ni makafiri na hawafai kutuoa sisi Waislamu. Nikawa nasema basi kumbe mimi nina shida, mimi namkosa. Kama tena huku hawa waliokuwa wanataka kunioa, tena huyu bwana ameniambia tena kule wanakremishwa, basi mimi nina shida.
Mm.
Sasa nilikuwa na rafiki yangu, nikajaribu kumuelezea. Akaniambia kiukweli Fatuma una shida, una mkosi. Kuna mtu atakuwa amekuloga labda. Nikamwambia mimi sijui, mimi sielewi shida yangu ni nini. Akaniambia twende nikupeleke kwa waganga. Nakumbuka kwa mara ya kwanza alinipeleka kwa mganga wa kienyeji. Yaani kwa mara yangu ya kwanza. Lakini nilivyotoka kule kwenye Uislamu sikuzoeshwa mimi yale maisha ya kwenda kwa waganga. Sikuwahi kupelekwa na mama au na baba au na nani.
Mm.
Nilikuwa sijui. Kwa mara ya kwanza kabisa nilipelekwa na rafiki. Tuliofika ile mazingira kwa mganga, mimi yaliniogopesha. Tulivyotoka pale rafiki yangu mimi nikamwambia hamna. Mimi naona tu nije nirudi tu nyumbani nikaombe msamaha nirudi nyumbani. Naona labda pia wazazi wangu wananungunika, labda wamekusha nilaani. Mimi masuala ya kwa waganga jinsi ulivyonieleza mimi sielewi. Hata yule mganga mimi sielewi anachokiongea mbona. Akaniambia hamna, acha ujinga wewe. Twende taratibu utaelewa. Tukaendelea na ile hali. Lakini wakati huo bado naishi na yule mwanaume.
Mm.
Nikamuuliza yule mganga, nikamwambia inawezekana ukamfanya yule mwanaume akaja kwenye imani yangu tufunge ndoa? Akasema ni jambo linawezekana kabisa. Nikamwambia utafanyaje? Akasema si nitakupa tu dawa, utaoga, utatumia, mwisho utakuta tu amehamisha imani yake, amependa kufuata imani yako.
Ndio.
Kiukweli nilipewa dawa kienyeji na mganga wa kienyeji. Nilitumia ile dawa siku ya kwanza na ya pili, nikakuta yani moyo wangu yani najiona kama vile ni kitu ambacho nafanya, yani moyo wangu hautaki ile hali. Nikamfuata rafiki yangu, nikamwambia bwana, mimi naona kama nimeshindwa bwana. Yaani kwanza jinsi ninavyomuona huyu ameng'ang'ania sana imani yake. Mimi kwa kuoga dawa, alafu yeye abadili dini. Nikasema hapana, mimi naona kama hebu niachane na hizi habari. Huyu bwana acha nimwache atafute mwanamke na mimi niendelee na maisha yangu, nitarudi nyumbani.
Lakini nilivyorudi, yule bwana nilikuwa naishi naye alikuta dawa ndani ya kienyeji imeandikwa kwenye karatasi kuoga. Akaniuliza hiki ni nini? Kiukweli nilikuwaga si mtoto mwenye kupenda muelezea kila kitu kinachoendelea. Akafika wakati akaniambia, mimi sasa nakusikiliza wewe, labda sijui wewe unaamua nini. Nikamwambia mimi ninavyofikiri, mwanzo mama niliona kwamba huyu mtu ana upendo, lakini sasa alichonieleza mama ni yeye mwenyewe anachokiabudu anaamini ni cha kukaririshwa. Ina maana hata anachokiabudu yeye hakijui. Sasa nitaishije? Nitafungaje ndoa alafu nikaishi katika kukaririshwa? Hii hali naona mama imekuwa ngumu sana kwangu. Yule bwana sasa akaamua kwenda paka kwa baba. Kamtafuta babangu, alikuwa anafanya kazi uwanja wa ndege airport hapo. Akajitambulisha, akatoa siri yote kwamba hata mama huwa anakuja, tunaongea na anamfahamu mama, hata manunuzi ya nyumba tuliyafanya pamoja tukiwa na mama. Mama ndo niko natembea naye kwa madalali kutafuta nyumba na madalali kutafuta nyumba. Kwa hiyo baba ile siri ikawa imevuja, ikawa imesikika na familia. Baba yangu akawa amekuja. Lakini kwanza kabla sawa, baba baada ya kujua akawa ameongea na mama. Alivyoongea na mama akaja akaniambia, wewe kama wewe unafikiriaje? Unafikiriaje hili swala? Maana kama paka umeshafikia hatua unaishi na mwanaume na mmefikia paka nasikia amekununulia na nyumba huko kisasa. Wewe kama wewe unafikiriaje? Kwa hiyo mimi nikabaki tena njia panda. Nikasema kweli baba ameninunulia nyumba, lakini bado naona kuna shida. Kwa sababu Mungu anayesema anamwabudu, Mungu ambaye anataka mimi nikafunge ndoa kwa huyo Mungu wake, yeye mwenyewe anasema sio Mungu. Wanaita tu Mungu lakini hajui ni Mungu kivipi. Sasa kwa maana hiyo hajui imani yake vizuri. Mimi naona kama bado baba na utata tena. Lakini kama yule bwana kama ningekuwa nimeingia kwenye Ukristo kama huu ambao kwa Pentecost nilikoingia, akaelezea habari ya Mungu ambavyo mimi tena mbele ya story jinsi Mungu alivyonitokea na kujitambulisha mwenyewe ni Mungu na Yesu anaitwa Mungu kwa sababu gani? Nafikiri kipindi kile mimi nilikuwa naolewa na yule mzee.
Ndio.
Sasa kile kipengele cha kusema kwamba wanakremisha kilinitia matata. Wazazi wangu tena wakaamua kuniacha. Sasa kwa sababu nimeingia kwenye mzozo ambao nimeutaka mwenyewe, imejulikana kwao, alafu tena sasa nimeshaambiwa kwamba si Mungu.
Ndio.
Sasa tena wameniambia sasa wewe unatakaje?
Kwa maana sasa wazazi wako wakaamua ukuache kwanza mwenyewe, ufanye maamuzi yako mwenyewe binafsi.
Waniache sasa nifanye maamuzi binafsi.
Ndio. Sasa ikawaje?
Baada ya hapo yule bwana sasa, baada ya mimi kusimamia msimamo wangu kwamba siwezi kufunga ndoa na wewe kanisani kwa sababu Mungu unayesema unayemwabudu wewe ni wa kukremishwa, mimi siwezi. Kwa hiyo yule bwana sasa akawa sasa tumeingia tena kwenye vita sasa. Analazimisha lazima tufunge ndoa. Na mimi tayari nimeshashtuka. Nimeshaona huku nakopelekwa huku sasa naenda kupotea zaidi. Ni bora nirudi nikatubu nyumbani kwetu, niombe msamaha, nikae na familia yangu, niishi maisha ya mimi na familia, niachane na hii habari. Sasa pale katika ule mlolongo tayari yule bwana ameshaingia chuki, ameanza kuona mimi naanza kutaka kumgeuka. Kuna mdogo wangu wa kike nilisema kwamba yeye aliolewa kabla yangu mimi, alikuwa akiishi Dar.
Ndio.
Kipindi hicho alikuwa na mume, wakawa wameachana. Sasa walivyoachana akarudi nyumbani. Baada ya kuja nyumbani, wakati huu mgogoro unaendelea, yule mdogo wangu alikuwepo nyumbani. Sasa kwa sababu mama alishakuwa anakuja kwangu, yule binti nilikuwa nakaa naye nyumbani kwangu, ni mdogo wangu kabisa aliyenifuata. Yule bwana alichofanya yeye alisema anataka kunipa discipline ili nikubali kufunga ndoa. Lakini ile ndio ilikuja kuharibu kila kitu. Akaanza kutembea na mdogo wangu. Ile siri ikavuja. Ilivyovuja ile siri tukaingia katika mgogoro tena mkubwa mimi na yeye. Lakini bado anaforce mimi na yeye nifunge ndoa. Kwa hiyo tukaingia migogoro mikubwa mpaka kushikiana visu. Tunatamani kuzuriana. Mwisho ulienda ule mgogoro, mama sasa akawa upande wa yule mdogo wangu wa kike. Wenyewe wakafurahi kuona kwamba huyu amekupa discipline. Yaani ndo Kiswahili cha sasa hivi watu wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata, basi umelipata.
Ulikuwa unalitafuta.
Ulikuwa unalitafuta umelipata, sasa nafikiri itakufanya utulie. Kwa Kwa hiyo akawa upande wa yule mdogo wangu. Kwa hiyo fikiria kwa haraka haraka ni mgogoro wa namna gani ambao ulikuwemo ndani ya familia yangu. Ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeamua kumwambia yule bwana, sasa mimi nafikiri hatua uliofikia, hata kama bado nilikuwa na mawazo ya kufikiria, naona sasa basi. Basi mimi na wewe sasa tukae chini tuongee, kila mmoja ashike maisha yake. Nikamwambia nakuruhusu, fanya unavyofanya. Mimi naona kwanza sasa hivi natoka mtoto wangu, nitaenda kutafuta tena makazi yangu kama yale ya mwanzo ulionikuta, nitaendeleza maisha yangu. Akanambia hamna, hautatoka hapa. Ukitoka hapa labda utoke maiti. Nikamwambia vyovyote itakavyokuwa. Sasa na mimi kipindi hicho nimeshakuwa mbabe kwa yale matukio ambayo tumepitia. Yaani nimeshakuwa sana mimi yani kama ni ngoma ngoma, twende twende. Akishika kisu na mimi tunashika kisu, tunashikiana visu. Utabadili dini tufunge ndoa au hapana? Nikamwambia na wewe utabadili dini wewe Muislamu tufunge ndoa hapana. Kwa hiyo humo ndani inafikia hatua tunafokeana, tunatupa visu, tunapigana kweli kweli. Tunapigana kweli kweli, mwisho wa siku tunaachana, yeye anaenda zake. Sasa kipindi hicho baada ya huo mgogoro mimi aliniacha kwenye ile nyumba ya pale Area C, yeye akawa anaishi kwenye nyumba ya mke mkubwa Miuji, ambako ndiko walikuwa wakiishi na mke wake mpaka anafikia kufariki. Maana alikuwa na nyumba kama 4 hapa mjini. Kwa hiyo akaniambia utaishi hapa, lakini hutatoka humu bila amri yangu. Ukitoka humu hautachukua muda, unakufa na mtoto wako. Nikamwambia sawa, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo na mimi nikawa siogopi sasa, yani siogopi kama hii ni simba, huyu ni paka, yani twende twende. Ila mimi nikawa naendelea na shughuli zangu. Nilikuwa tayari na mtaji, nafanya biashara zangu za nguo, naenda Dar es Salaam nachukua nguo nauza, naendelea kuishi. Siku akijisikia anakuja kuniangalia, analeta mahitaji. Lakini baada ya muda akaoa mwanamke mwingine kwa ndoa kabisa sasa ya kanisani. Na ila alinifuata akaniambia, sasa kwa hatua tuliofikia naomba unipe ruhusa mimi nioe. Kama wewe hutaki kufunga ndoa, nakuja kukueleza nitarudi kwako zaidi ya mara 4 kukuuliza unakubali kufunga ndoa na mimi au hutaki. Utakachokiamua ndicho nitakachokifanya. Ukisema unakubali tufunge ndoa, tutafunga ndoa. Ukisema hutaki, nitaoa mwanamke mwingine. Nikamwambia sawa. Kuanzia sasa nakujibu sitaki. Akaniambia sawa, naenda, baada ya mwezi nitarudi tena. Kweli alienda kwa mtiririko ule, kila mwezi akawa anakuja kuniuliza, nikakataa. Ilipofika mara 4 akatafuta mwanamke akafunga ndoa. Siku anafunga ndoa alinipigia simu. Akaniambia mimi niko kanisani nataka kufunga ndoa. Bado una msimamo wako? Nikamwambia ndio. Lakini kipindi hicho mimi bado naendelea kuchukua kodi ya ile nyumba. Napokea kodi, ameniambia utafanya ni matumizi yako. Nikamwambia ndio. Akaniambia kumbuka Fatuma, kuna zawadi nikununulia. Nikamwambia naikumbuka sana. Na hiyo zawadi isikufanye wewe kutokuoa, wewe oa. Kwenye hiyo zawadi kitaeleweka tu. Kama ni kurudi tarudi tu. Akaniambia hivi kweli kabisa kwa jasiri? Nikamwambia kweli kabisa. Basi akafunga ndoa. Alivyofunga ndoa mimi nikamwambia na mimi sasa nina ombi na mimi naomba nitoke hapa. Kwa sababu tayari umeshakuwa tena ni mume wa mtu. Nitoke hapa nikaanze maisha yangu. Akaniruhusu, nikawa nimetoka. Baada ya kutoka nikaenda kweli kupanga tena upya. Nikatafuta nyumba nikapanga. Nikaendelea na maisha yangu na shughuli zangu na kazi zangu, naenda kuchukua mzigo da, nakuja nauza, naendelea na maisha, mtoto wangu anasoma, naendelea na shule. Basi tukakaa muda. Sasa nyumbani narudije? Yaani kule ndo kimenuka, hakufai. Nimeshayakoroga kwa sababu yule mdogo wangu tukaingia bifu mimi na yeye sasa. Kwa sababu ameniingilia kitu ambacho mimi bado nilikuwa nakitengeneza. Imani yangu nilikuwa naona nitatengeneza, labda atahamia kwenye Uislamu yule bwana tufunge ndoa, yeye akaja akaingilia katikati ikawa sababu. Kwa hiyo kama kuna bifu. Nikirudi nyumbani sasa mama akawa tena ndo amefuta upendo na mimi kabisa. Hataki hata kuniona. Tukapitia ile mapito hivyo, nikawa nalazimisha, yani kwenda nikimisi nyumbani, nikimisi mama naenda. Napiga hodi, namsalimia, kama nina zawadi nimenunua namwachia naondoka. Kwa hiyo tukaendelea vile, wakati mwingine naye akawa ananitafuta, tunasalimiana, lakini bado mimi nina maisha yangu. Ikapita kitambo, yule mwanaume akanitafuta. Kipindi hicho nimebadilisha na line ya simu tayari, yani sina hata namba, hatuna mawasiliano tuseme. Lakini alipitia Kutafuta namba zangu za simu kupitia marafiki. Kama amepata namba yangu akanipigia. Akaniambia nahitaji tuongee. Nikamwambia sitaki hata kukuona. Akaniambia hapana. Kuna vitu ambavyo mimi nimevigundua vingi sana vitakusaidia. Kama utakuwa hautajali chochote, hebu tuonane ili tuongee. Lakini kipindi hicho wakati tumeachana ameoa, nilipitia mapito magumu tena mengi sana. Yaani nilipitia kutaka kutekwa. Sijui ni kitu gani kilikuwa kinataka kitokee, lakini mimi nilihisi yale maneno aliyoniambia, ukiondoka hautachukua muda, utakufa. Kwa hiyo nilikuwa nahisi zile dalili zilikuwa zikitokea, labda ni yeye, japo sikuwa na uhakika mpaka leo, au ni yule mdogo wangu, sikuwa na uhakika ni nani alikuwa akifanya yale. Nilipitia mapito.
Yaani ulitaka kutekwa kinamna gani?
Kumbuka wakati huo tumeachana, mimi zile hati za nyumba nilikuwa nayo, ile hati ya nyumba nilikuwa nayo. Na aliniambia nirudishie hati ya nyumba, nikakataa. Nikamwambia tukae chini, tuongee, unipe mtaji wa kunitosha ili nifanye shughuli zangu kwa amani. Halafu nyumba mimi nitakupa hati zako. Akaniambia sawa. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa hatuelewani, kila alikuwa akiniita niende na ile hati nilikuwa siendi. Kwa hiyo yale matukio yalikuwa akinitokea, nilikuwa nahisi kama ni yeye alikuwa anafanya vile. Kwa sababu kuna siku nilikuwa natoka kwenye shughuli zangu usiku, natembea barabarani. Kawaida mtu anayetembea kwa miguu anapita pembeni, gari zinapita katikati ya barabara. Ilikuwa usiku kama kwenye saa 2 hivi. Ni karibu na shule fulani ya msingi, shule ya Chamwino inaitwa, maeneo ya Chamwino huko. Ile gari ilinibana sana, ikatoka kwenye barabara, ikafuata kwenye sehemu ya majani mpaka kwenye ilikuwa shule ina fence ya michongoma. Nilienda nikajibana kwenye michongoma kwa sababu nyuma ilionyesha kama niliona dalili ile gari kama ilikuwa inanifuata. Kwa hiyo mimi niliwahi kukimbia, kuruka upande wa kutoka barabarani kuingia kwenye majani. Lakini nilivyoruka kwenye majani bado naenda kwenye, nimefika kabisa kwenye majani, nilivyogeuka gari naiona imeacha njia inanifuata mimi. Ilikuwa Land Cruiser. Lakini nikasogea zaidi, nikabana kabisa kwenye michongoma. Sasa kwenye ile michongoma sikuwa tena na mwisho wa kuvuka niende upande wa shule. Kwa sababu michongoma ilikuwa ni mirefu. Ile gari ikawa imeishia usawa majani. Lakini ikaenda kwa mbele kidogo, akashuka mtu akaniambia Fatuma, bahati yako. Mshukuru sana Mungu wako. Yaani mshukuru sana huyo Mungu wako. Alafu tena akapanda kwenye gari akaondoka. Kwa hiyo nilibaki pale na hofu. Alafu ile eneo lina giza, ni la shule, kumbuka halina taa. Baada ya muda nikatokea tena barabarani, nikaendelea na nilikuwa nimekaribia kufika tu na nyumbani ninapokaa. Nikaingia nyumbani.
Huyo mtu ambaye alikuwa anaendesha gari hiyo ya aina ya cruiser ulikuwa unamfahamu?
Sikumfahamu kwa sababu kwanza ilikuwa ni usiku na pale waliposimama taa waliwasha kweli kwa mbele, yani taa za gari zilikuwa zinawaka. Lakini aliyeshuka sie dereva, aliyeshuka alishuka mlango wa nyuma. Ina maana palikuwa na dereva na watu wengine tena nyuma, ina maana wamepanda. Aliyeshuka ni mlango wa nyuma. Tena aliniita kwa jina, ni kama ananifahamu, lakini mimi sikumjua. Basi nikarudi nyumbani nikamhadisia. Nilikuwa nakaa nyumba ambayo ina mama mwenye ina wenye nyumba yani. Nikamhadisia mama mwenye nyumba, alikuwa ni kama mama yangu wa hiari. Nikamwambia nimekutana na tukio hili la hili. Akaniambia basi jaribu kuwa makini kwa sababu una matukio huko nyuma yamekupitia, mjaribu kuwa makini usitembee sana usiku. Hilo likawa limepita. Lakini baada ya muda yule bwana alijaribu kunitafuta kupitia marafiki zangu, akaomba namba za simu akanitafuta, akawa amenipata. Baada ya kunipata akaniambia tukae chini tuongee. Nikatafakari sana. Anataka labda kunifanya nini, labda kunidhuru kama alivyosema au ni vipi. Lakini nikasema hamna jinsi, ni lazima nikutane na huyo bwana kwa sababu kwanza nina hati za nyumba yake. Na mimi sitaki kuchukua kitu cha mtu. Yeye alisema ameninunulia zawadi, japo zawadi huwa ikienda huwa hairudi, ni zawadi. Lakini sasa kwa mlolongo huu, kwa hali hizi vitisho hivi ninavyovipata, nisije nikafa nikamwacha mtoto wangu bado mdogo. Kwa sababu ni mzazi niliyebaki mmoja kwa huyu mtoto, hebu nisifanye sana ubabe na mimi ni mwanamke. Hebu nikae nimsikilize, ifike wakati ili niwe huru, niwe na amani, nimrudishie kama ni hati yake ya nyumba. Kweli nikakaa naye. Kwanza kabla hajaniambia tukae, nilienda kulipia. Nilienda kulipia. Kipindi kile wanaita CDA, ilikuwa mamlaka ya CDA. Nimeenda kulipia, wakaniambia hii nyumba ina zuio, huruhusiwi kulipia. Nikajua, nikamwambia aliweka zuio, wakanitajia. Nikasema basi okay, nikaacha. Kwa hiyo alivyoambiwa kule kwamba mimi nimeenda kulipia, na yeye ndo akanitafuta. Akaniambia hem, tukae chini tuongee. Kweli nikawa nimejaribu kuhofu, lakini baadaye nilijipa moyo nikamfuata.
Nikajaribu kutafuta mahali ambako kuna open, ambapo hata kama kuna kitu chochote kinaweza kutokea niweze
Kujihami.
kujihami.
Ndio.
Kweli nilivyomwambia tukutane sehemu fulani, tukakutana tukaongea, akaniambia Fatuma, kiukweli mambo ambayo nimeyagundua mengi yametokana na familia yako, imani ya familia yako. Kivipi? Akaniambia kwenye imani ya familia yako kwanza, wakati mimi naishi na wewe kuna mambo ya kishirikina mengi sana yamefanyika. Nikamwambia wewe umejuaje? Unaenda na wewe kwa waganga mpaka ujue kwamba kuna mambo ya kishirikina yamefanyika? Akaniambia hapana. Isipokuwa nimegundua vitu, kuna vitu vingi sana nimegundua vimefanyika ndani yake. Hata kipindi kile ndugu yako yule mdogo wako ananifuata, alitumwa aje atembee na mimi ili akutoe katika ule mstari wangu. Lakini kiukweli mimi sikutembea naye. Nikamwambia yote sitaki kuyajua. Habari ya ushirikina mimi sifahamu, lakini hebu tuongee point itakayotufanya wewe ubaki na amani na mimi nibaki na amani. Nikamwambia kwanza nilienda kulipia, nimeambiwa umeblock, umeweka zuio kwenye nyumba. Sasa mimi sitaki kung'ang'ania, najua nyumba hii ulinunua kwa pesa yako, ulisema ni zawadi na umeamua tena kuirejesha, ni hiari yako. Mimi ninachotaka tuongee, huu muda nilopoteza labda kuishi na wewe inakuwaje? Akaniambia Fatuma, sikuwa na lengo la kukunyang'anya nyumba, lakini mambo yaliyopita ina maana nimeona kama kuna nguvu za giza nyingi sana zimepita katikati. Sasa mimi kipindi hicho mtu akiniambia nguvu za giza sielewi, Sielewi habari ya nguvu za giza. Nikamwambia nguvu za giza ni nini? Akaniambia nguvu za giza ni uchawi. Nikamwambia wewe umejuaje? Nikaanza kumhofu sasa na yeye labda ni katika wale wanaoenda kwa waganga. Wakati kule nyuma mimi alinikatazaga akaniambia usiende. Kwa hiyo nikasema, yani nikauchukia Ukristo sana. Nikasema kumbe kwanza wanaabudu imani za kukremisha. Alafu pili, kumbe na wenyewe ni wachawi, wanaenda kwa waganga. Huyu bwana amejuaje kama familia yangu anasema wamefanya ushirikina, na yeye amejuaje vitu ambavyo mimi sikuvijua?
Ndio.
Kwa hiyo vile vitu kwa kweli vikawa nikawa natamani sasa tuachane kwa amani. Nikamwambia bwana, hati zako mimi nitakupa, ninazo. Lakini naomba uniongezee mtaji.
Haya, nafikiri tuanze hii sehemu ya kwanza tuishie hapa kwa sababu pia ya muda. Nafikiri tutaendelea tulipoishia leo. Nafikiri siku nyingine pia tutaendelea katika sehemu ambayo tumeishia siku hii hapa ya leo. Na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, huu ni ushuhuda ambao mama yetu hapa amekuja kutuletea kupitia TV yako hii ya Bado Kuna Ushindi TV. Kwa mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, kwa kweli ambaye pia una ushuhuda mbalimbali, unatamani watu wengine waweze kukusikia, watu wengine waweze kupata kitu kutoka kwako, basi unaweza kuwasiliana na sisi Bado Kuna Ushindi TV kupitia nambari yetu ya 0629920640. Narudia tena 0629920640. Kwa wewe ambaye pia una ushuhuda wako na unatamani basi watu wengine waweze kujifunza kupitia wewe, basi kupitia namba hiyo unaweza kutupigia moja kwa moja ili ushuhuda wako uweze kuruka hewani kupitia channel yako nzuri kabisa ya Bado Kuna Ushindi TV.